Tabora, karibu Toronto.
Maadili ni vitu au ni malezi yaliyokubalika kutumika katika jamii yanayoendana na mienendo mizuri. Mfano wa maadili: uvaaji wa nguo, ulaji, jinsi ya kuongea na mtu unayemzidi au anayekuzidi na vitu vinginevyo. Usipofuata maadili huwezi kuheshimika kwenye jamii, kwa sababu jamii inaangalia jinsi unavyoichukulia, jinsi unavyowaheshimu watu katika jamii, na wao kwenye jamii wanajitoa kutokana na wewe unavyojitoa kimaadili, kwa sababu hata ukiwa na hela, ukiwa na nini, ukiwa mtu mkubwa, uwe na nini, lakini bila nidhamu au maadili unaonekana ni kitu hakitakiwi kwenye jamii au haupo kabisa. Ni heri yule ambaye hana pesa, hana nini, ni fukara, lakini ana nidhamu na anaelewa nini anachofundishwa, kwamba hapa umekosea, ndio anakubali kwamba hapa nimekosea na anakiri kama ni kitendo cha kukiri. Mfano sisi Watanzania tungekuwa tukifuatilia tamaduni zetu vizuri na mila, kuna maadili fulani hivi tunajifunza. Enzi zile za mababu zetu vitu vilikuwa sio kama sasa hivi utandawazi. Ukishaheshimika katika jamii unaonekana kwamba ni bora, wote wanatamani kwamba usitoke, usitoke, usitoke. Na ukiwa unapita kwenye jamii yako mitaa fulani, unabaki wanakusonda tu vidole, yule ni baba fulani anasaidia, yule ni baba fulani anatoa ushauri. Ukiwa na heshima, kila mwalimu atakuwa anatamani kwamba huyu natamani angekuwa kwenye darasa langu, huenda ni mwalimu wa darasa, natamani na yeye angekuwa, au huko kwenye shule nyingine mwalimu mwingine anatamani ungekuwa kwenye shule yake, ili uwafundishe wenzako utawakuta pale, au uwaelekeze jinsi ya wewe unavyofanya ili kuendana na mienendo ya kimaadili. Tulipokosea ni kwenye uhuru. Watu tumepewa uhuru mkubwa sana wa kwamba tunazidi hata ule uhuru tuliopewa, tunavuka hadi mipaka tuliopewa. Kama hivi enzi zile kulikuwa hakuna ndoa za jinsia moja, ushoga, sijui uasherati, hakuna. Ila kwa sababu ya utandawazi na uhuru tuliopewa, na sisi tunajiona sisi ndo sisi, tunazidi hadi ule mpaka wa uhuru tuliopewa. Kwa hiyo inatekana na kuleta athari mbalimbali kama magonjwa, kuharibiana seli kama mwanaume na mwanaume kusagana, unaharibiana seli na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, uhuru inabidi uzingatiwe kwamba uhuru uliopewa kufikia ni hapa, na ufuatilie huo huo, usitoke nje ya uhuru au mpaka uliopewa. Sisi tulikuwa tuvai mavazi yasiyo na heshima, lakini sasa hivi mtu akivaa kitu ambacho akimstiri vizuri, watu ndio wanaona ndio fashion, anatamba mtaani. Mtu asipotumia lugha vizuri, yaani anaonyesha vitu ambavyo havina hata maana, na yeye anatamba mtaani. Vitu vingine, vyakula vya asili zamani vilikuwa vinadumishwa. Kama sasa hivi watu unakuta labda Mhaya chakula chao ni bitoke, ndizi, lakini unakuta Mhaya hataki kile chakula chake cha zamani, yeye anataka kile kingine, kwamba sijui nataka wali, baga, nini. Yaani hivi ni vitu vya kupita. Huu utandawazi wanautumia wazungu kuturudisha kwenye ukoloni, kwa sababu sisi utamaduni tunaotumia ni wa kikoloni wa wazungu. Mavazi tunayovaa ni ya wazungu, chakula tunachokiiga ni cha wazungu. Hii mitandao na hivi vitu tulivyovivumbua vimetoka kwa wazungu, tunajifunza kutoka kwa wazungu, ila huko huko kwenye kujifunza bado wanatukandamiza. Hapo ninachoeleza, inabidi wazazi wajitahidi kwa wao walivyo, wajitahidi watenge muda wa kukaa na watoto wao, hata kama ni usiku unakaa naye labda saa 1, mnaulizana kwamba kipi kinakusumbua, kipi unaona kwako mama mimi nimekosa, au baba mimi nimekosa kitu kwako. Mnaelezana, mimi hapa umenikwaza nini. Lakini wazazi wa siku hizi wana mantiki sana katika kazi, wanajali pesa kuliko hata familia zao. Hawajui kwamba hawa watoto ndo marais wa baadaye, ndo waziri wa baadaye ambaye atakuja kumheshimisha, atakuja kumuinua. Japo kuna vitu vingine mzazi vinamkatisha tamaa, kama hivi mtoto unamlea, unamsomesha kwa shida, afu baadaye hapo anakuja kuwa mtu muhuni tu. Lakini tusijali hivyo, msomeshe kwamba akifeli kimaisha ni dhambi yake, lakini wewe wajibu wako uliutimiza. Kwa hiyo usimantiki hivyo. Huenda vingine huyu mtoto alikuwa na ndoto kubwa na alikuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa mantiki ya kwamba mbona fulani kamsomesha mtoto wake, lakini bado Ni muhuni na mimi wa kwangu bora akae tu hivi hivi. Ni kukwamisha maendeleo ya nili na kuongeza na kupunguza nguvu kazi ya taifa ya kiteknolojia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.